Karibu katika final episode, episode ya 17. Twende kazi. Sasa bwana we, taarifa na mipango ya kuhakikisha kwamba wanarudi katika kwenda kukomboa ufalme zikawa zinaendelea, na mfalme ndio master of the game. Hasa bwana, wakiangalia idadi yao na wakiangalia jeshi ambalo linaulinda ufalme ambalo sasa hivi liko chini ya waasi, itakuwaje kuwaje? Wataweza kweli kupenya kuingia katika zile ngome? Basi mkuu wa wapishi naye akajitokeza na kusema kwamba atashirikiana na mfalme kwenda kuikomboa ule ufalme. Hasa Bidada Brown akapata wazo kwamba watu wote ambao wanaishi katika ile ngome wote wanapenda kula vyakula vya gharama sana, hata kama mageti yamefungwa, lakini bado vyakula vinapenya kuingia pale ndani. Basi sasa walikuwa wameshapata plani ya nini cha kwenda kufanya, lakini Bidada Brown akaamua kwenda kumwaga Byongyang, mtu aliyeweza kuyasaidia maisha yake, akijua kabisa kwamba mwili ambao anaotumia sasa hivi ni mwili ambao ulikuwa unapendwa sana na mwamba Byongyang. Lakini pia waziri mkuu huko katika ufalme alianza kusambaratisha watu wote ambao wanahisiwa kwamba wanakuwa na genetics ambazo zinaendana na mfalme. Kwanza akaanza na yule mwanamama kipofu ambaye ni spy, akamkatilia mbali. Hasa leo katika ufalme kuna mtoto amechaguliwa kuwa mfalme, lakini huyu mtoto ni mtoto ambaye analelewa na huyu waziri mkuu, kitu ambacho kinaonekana ni mpango tu asili kwamba waziri mkuu anataka amweke mtu ambaye atakuwa na mcontrol. Basi mpango wa mfalme ukawa unaendelea kama kawaida. Kwanza wakateka kigali ambacho kinaingiza vyakula katika ufalme, alafu wakawalipa wale wanajeshi pale getini kuweza kuingiza hiyo mizigo kinyemela. Waziri mkuu alikuwa na mashaka sana, akiwa na hofu kwamba huenda wale wanajeshi wataingia kupitia njia za mambo ya vyakula. Akawa anasema kagueni katika humo vyakula kuna nini? Wakakagua wakagundua ni vyakula tu. Na mzee baba katika kukagua kagua aligundua kwamba hakukuwa na mtu, lakini kumbe bana, miongoni mwa mizigo ambayo ilikuwa inakuja baadhi yake ilikuaga sasa na huyo mfalme pamoja na bidada Brown. Hasa wameshafanikiwa kuingia ndani ya ufalme. Kwanza kabisa wakaanza kuwatembelea watu ambao wanawaamini, na kila mtu alipoweza kumwona mfalme alijua labda ni mzimu, lakini bado alikuja kudhibitisha kwamba mfalme bado yuko hai. Bwana, mambo yakaanza kuchangamka. Baadhi ya wanajeshi walipogundua tu kwamba kuna ujio wa mfalme wakaanza kumshughulikia kwa sababu tayari ufalme mpya umetangazwa. Lakini wakati wanaendelea kupigana na hawa maadui zao, wakasikia miungurumo ya ngoma, na hizi ngoma mara nyingi zinapigwa pindi ambapo rais mpya ama mfalme mpya anakuwa anaapishwa. Mfalme akasema tunaweza tukachelewa tukakuta kuna mfalme mpya bana. Hasa bidada Brown akasema kwamba hata kama wamejiandaa vizuri vipi, lakini hawawezi kumwapisha mfalme mpya kwa sababu nimemwagiza mtu akaibe ule muhuri wa kifalme ambao bila huo hamna mfalme anaweza kutambulika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mfalme ni mwamba peke yake huyo hapa. Lakini upande wa pili huku bana, walinzi wa mfalme walikuwa wamepigwa wote selo, wakafanikiwa kufungua ile milango. We bwana, walifurahi. Hasa ndani ya mfalme huku hawajagundua kitu chochote kile kwamba muhuri umeweza kuibiwa. Sasa kansela akawa anasema jamani, tunamwapishaje mfalme ikiwa muhuri haupo? Mbona tuelewi mambo? Haraka sana kansela akatangaza watu wote wanajeshi wakusanywe katika eneo moja ili waweze kupewa majukumu, kwa sababu hapa inaonekana pana uvamizi. Kwa nini muhuri uweze kutoweka? Hasa wale wanajeshi wa mfalme baada ya kuweza kukomboka, kwanza wakaanza kutumia mabomu ya machozi. Haya mabomu yakaanza kuwazoofisha nguvu wanajeshi wale ambao wameasi nchi. Basi wakati huo wakawa wanashambuliwa kiurahisi sana, naye mfalme akiwa ameambatana na bidada Brown wakaendelea kushambulia kwa upande wao. Na baada ya kupenya katika visiki vyote, sasa mtu pekee aliyekuwa amebakia ni bosi mkuu, ambaye sasa huyu bila shaka atakuwa ni waziri mkuu. Wakafika mpaka mahali ambako kiti cha ufalme kinahifadhiwa. Hasa wakati wanaendelea kusogelea sogelea ufalme, kumbe yule mwamba mwenye kovu ambaye ni mara nyingi anakuaga upande wa waziri mkuu alikuwa ameshashika bunduki kwa juu, akawa anampiga mfalme. Kwa bahati mbaya ile bunduki ikaenda kumpiga bidada. Mungurumo wa risasi ulishtua ufalme mzima, kwa sababu sio vitu walivyovizoea hapa kuvisikia. Lakini pia walinzi wa mfalme waliweza kumshambulia mwamba mwenye kovu haraka sana, naye pia wakawa wameweza kumwangusha. Sasa bidada ameanguka hapa chini, kila hali yake inavyozidi kuwa mbaya anajiona anarudi katika dunia ya sasa. Alijitahidi sana kumshika mfalme mkono wake, kwa sababu naye mfalme alikuwa amepigwa risasi, lakini kila anapojitahidi ndipo akagundua kwamba amerudi mazima katika dunia ya sasa hivi. Mwamba macho hayo. Hasa kumbuka kwamba jamaa hata hapa bado anawindwa, kwa sababu iliweza kukutwa ile ndoano katika chakula cha waziri. Sasa hii kitu inampa pressure tena, anagundua kwamba kuna maafande wako kando yake wanamsubiria amke wamfungulie mashtaka. Na mwamba akawa anataka kuchukua simu ya wale maofisa, lakini anataka tu kuchomoa ile simu, maofisa wakawa wameweza kushtuka. Jamaa alikimbia, hakuwa na muda wa kusubiria, kwa sababu anajua kote ana majanga, kule katika ufalme majanga, na huku ambako yuko ametokea sasa hivi ni majanga tu. Hasa alitamani kujua ni nini ambacho kiliweza kumkuta mfalme baada ya pale. Akaingia katika vitabu vya historia kwenda kupeleleza kujua, je, mfalme ni kitu gani kiliweza kumpata. Akaanza kusoma. Yule bidada original akarudi katika mwili wake na alimkuta mfalme akiwa amelala kando yake, akawa ameweza kumsaidia. Sasa wakati huo kansela alikuwa amekuja ameshika upanga anataka kumuua mfalme, lakini ghafla yule bidada akaweza kumsaidia na kansela akajikuta anaingia katika ugomvi mkubwa na mfalme. Mwisho wa siku mwamba akatamani kumuua kansela, lakini akataka huyu aishi maisha ya tabu Sana gerezani, haya maisha ya aibu kabisa. Basi moja kwa moja akamfuata mke wake pale na akamtuliza, kisha akawachia walinzi na kusema wamchukulie uangalifu. Mfalme akaingia ndani ya ngome akiwa ameshika muhuri wake. Watu walishtuka kuona kwamba mfalme yuko hai. Kale katoto ambako kalikuwa kanatakiwa kuapishwa kuwa mfalme kaliogopa mpaka kakazimia. Mfalme akagonga pale meza na kusema kwamba mfalme ambaye unataka kuapishwa toka hapo. Hasa yule mwanamke mchawi alikuwa anaogopa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anataka kumwapisha huyo mtoto ambaye waziri mkuu alikuwa anamtaka aapishwe kuwa mfalme. Lakini bwana we, hali ya malikia, yani mke wa mfalme, kidogo hali sio nzuri, kwa sababu mganga mkuu akawa anasema kwamba bidada anapitia wakati mgumu sana ambao unaweza ukampelekea kifo, kitu ambacho kikamsababisha mfalme kuwa na hofu sana. Mfalme alianza kushinda kando ya bidada usiku na mchana akiwa na hofu sana ya kuto kumpoteza kabisa, hataki kabisa. Siku kama tatu mbele baadaye wakapata taarifa kwamba mama anaendelea vizuri pamoja na mtoto wake. Sasa bidada haelewi ilikuwaje kwaje mpaka akapata mtoto na mfalme wakati hajui kufanya naye kitu chochote kile. Adhabu ya mwanamke mchawi ilikuwa kufungiwa katika ufalme na hataruhusiwa kutoa hata mguu wake nje, yaani gereza lake ni hapa hapa ndani ya ufalme kila siku. Watu wengine kama wanajeshi na watu wenye misuli misuli, wao walipunguliwa mashtaka yao na ilikuwa ni kufanya kazi ngumu katika maeneo ya mipaka ya nchi kuhakikisha kwamba wanailisha nchi katika vyakula ambavyo vinahitajika huku. Kwa hiyo ufalme ukabakia na watu ambao wanamtii mfalme. Hasa bidada bana ambaye sasa ndio Soyang, ambaye sasa sio tena Brown, akawa ameenda kutembelea kaburi la mwamba Pyongyang na kuambiwa kwamba alikufa kwa ajili yako. Sasa yeye haelewi alikufaje kwa ajili yake, ila ameshafahamishwa kwamba ndani yake kulikuwa kuna mtu mwingine. Alienda kuweka heshima zake za mwisho kwa sababu amewahi kumpenda mwanaume huyu na walikuwa na ahadi ya maisha. Na bidada aliporudi katika ufalme, aliposimuliwa habari ya kwamba mwanaume wake amekuwa akimpenda sana, yani mfalme, basi alitamani kuona anayafanya mema kwa huyu mfalme ambaye amempenda kiasi hicho. Basi mwamba alipoweza kukisoma kile kitabu na kugundua kwamba walikuwa na mwisho mwema, akashukuru sana kwa sababu aliweza kuyatengeneza mapenzi katika historia iliyoweza kupita. Eh bwana, kutokea mwanzoni mwa tamthilia hii ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Hakikisha tumegusa alama ya kusubscribe kama bado, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele, kwani tunakwenda kutoka na kazi za moto zaidi kuliko hata hii. Lakini pia kama unatamani kuanza maisha ya YouTube, basi sikia hii.